Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Niko na Nally actually Chuga Princess hapa kwenye uzinduzi wa video ya dada yetu Sarafina kwenye New Generation. Pia anaweza kutajwa pia kwa namna kubwa sana, na hongera kwa uwepo wako hapa. Unajisikiaje kuwa hapa leo?
I'm so blessed kuwa mmoja kati ya waalikwa, sio wavamiaji. As we all know, lazima ualikwe sehemu kama hizi. So I'm so glad, yes, I'm so glad kuwa mwalikwa na kuwa recognized kama new generation.
Mwaliko muhimu. Okay.
Yes.
Na kuona ukifanya sana mambo ya fashion fashion na umeamua kuingia kwa miguu miwili huko, una design design ya watu na unaweza kuwataja ni kina nani pia ambao umeshafanya nao kazi mpaka sasa hivi?
Sarafina ni mmoja kati ya watu ambao nimewahi kufanya nao kazi.
Oh, yeah.
Yes, that's why hata hapa nipo sasa hivi. Lakini pia nafanya kazi sana na watu wa, naweza kusema watu wa hali ya chini kidogo.
Ambao sio mastaa, ambao hawana majina sana.
Yes, ambao hawana majina sana kwa sababu it's my business. Kwa hiyo ni ya mtu wa aina yoyote anaweza kufanya kazi na mimi. Nikijiweka sana nafanya kazi na mastaa sana naweza nikakosa kula. Kwa hiyo nafanya kazi sana na watu wa chini.
Brand yako ya muziki imekuwa kwa style ya kipekee. Hiyo unaikuza vipi pia kama umeipa kisogo hivi kwamba huwezi kuwa unaipromote hivyo?
Hapana, sio kwamba siwezi kupromote. Kama as we know nimeachia ngoma, like naweza kusema nimeachia two release. Double release, yes, nimeachia original song and I mean remix ya I Love You ambayo original song nimefanya peke yangu.
Naona back to back.
Remix nimefanya na Platform pamoja na Kontawa. Kwa hiyo siwezi kuachia tena ngoma nyingine. Natakiwa niache hii ngoma kubwa kwanza iende, Watanzania waelewe kitu gani nimefanya. Waone umoja wetu kama new generation kwenye ile ngoma, kwa sababu nimefanya na wasanii ambao wote tunakuja na ni mziki mzuri. Kwa hiyo sijaupa mziki wangu kisogo, ila nimeupa muda, then nakuja na kitu kingine na nakiandaa sasa hivi kitu kingine kizuri sana.
Msanii gani wa kike anakuvutia sana kwenye mambo mazima ya fashion? Ukimwangalia unasema yes, na wish hata mimi kufanya naye kazi pia siku nyingine.
Sarafina, Nandy, Zuchu wananivutia sana kwenye masuala ya fashion kwa sababu ni kitu changu, na kwa hiyo ninapoona kitu kizuri lazima nikielewa, okay, that's nice, anavaa vizuri na mimi ningependa kumvalisha kitu ambacho naki produce.
Dada yetu Joyce Kiria yeye alituambia milioni 3 nywele. Sasa sijui Nally yeye nywele itakuwa ni shilingi ngapi waga anaweka kichwani?
Mimi zangu sio bei ghali. Ya hii selfie ni bunda mbili tu hizi hapa. Bunda moja inauzwa 20,000 kama sikosei, kwa sababu mimi naenda saluni tu natoa hela na ile. Kwa hiyo yani sio gharama, hata imalize 200,000 kwa kweli.
Sio kwenye milioni 1 hivi.
Sio milioni 1 mimi naitolea wapi sasa hizi? So nikamaliza milioni 1 kwenye nywele. Sijafanya upumbavu huo bado.
Bado haijawahi kutokea hiyo.
Bado haijawahi kutokea kwa kweli. Ila ya kadri ya siku zinavyoenda, kutokana na value yako unavyoweka, actually unakuja kufanya hicho kitu kama hicho, kwa sababu
Haujispoil wewe?
najispoil pale inavyobidi. Ukiniambia nipendeze, napendeza kwa kiwango changu.
Okay.
Sitaki kushindwa kujikuna mgongoni ndani kuja mgongoni na siwezi kufikia, unaelewa? Kwa kiwango changu ninachokiwezea kila laki 2 naweza kujispoil mwenyewe, kujifanya nikapendeza nikaja kwenye events kama hii. Milioni kiukweli bado sijafikia uwezo wa kutoa milioni tu kwa ajili ya kujivalisha kuja kwenye event usiku mmoja.
Umependeza by the way.
Asante. Na sijatumia milioni.
Pesa yetu ndogo tu madam.
Pesa yangu ndogo tu ya madafu ya kushona shona vinguo vyangu vya watoto wa kimaskini. Yes, unanifanya napendeza.
Okay.
Yes.
Kwa nini umeamua kuzunguka kwenye New Generation humo humo, Kontawa Platform na umeamua kuweka kwenye kazi ya pamoja? Sio labda wasanii ambao tayari wameshavuka kwenye level hiyo.
As we know, nimeshawahi kufanya kazi na Barnaba. Nilikuwa na kazi na Lunya, ni wasanii wakubwa. Lakini tunaona ugumu wa kufanya kazi na msanii mkubwa kuliko msanii uliokuwa naye level moja au aliyokuzidi at least kidogo. Kwa sababu anaona the hustle, ana feel the pain na anaamua kukugaia na wewe kile alichonacho. As nikimaanisha nguvu, anakupush kutoka sehemu uliokuwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Kontawa na Platform ni wasanii ambao waliupenda mziki wangu kabla hata haujatoka. Wimbo unaitwa I Love You, waliupenda na waliomba kufanya kitu. Kwa sababu nilikuwa tayari nimesha kuweka release ni siku fulani, but ule wimbo usingekuwa una original na remix, ungekuwa una wimbo mmoja ambao nimefanya na Platform na Kontawa. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaitetea New Generation kwa kiasi kikubwa, nimesikia pia ukiwazungumzia hapa.
Kwa sababu tunashirikiana. I see it. Naona kabisa nguvu ambayo tunapeana.
Mtu anaweza akavuka hatua moja, hatua mbili, akakumbuka kwamba nyuma kuna wenzangu nao wanapambana kama mimi, tunakutana sehemu kama hizi, tunapeana support na nini kama Sarafina. Unajua tusingekuwepo sisi angejihisi mnyonge. Okay, wapo wasanii wakubwa waliofika sehemu, lakini wenzangu ambao na hustle nao tunakutana studio sasa hivi, tunatumiana links kwa namna moja ama nyingine, tunazipush wako wapi. Kwa hiyo kama hivi tunavyotokea ni kuonyesha moyo kwamba tuko pamoja. Kesho na mimi nikiona jambo langu Sarafina hawezi kuacha kuja. Daya hawezi kuja, Lonze, nani Mavokali, nani hawezi kuacha kuja kwa sababu wanaona nimekuja kwenye jambo lake naye anakuja kwenye la kwangu.
Tusihusishe mahusiano yako tena saizi kwenye jambo lako lolote lile, tuzungumzie mziki tu.
Mahusiano yametokea wapi hapa Fili?
Ndio nimesema yani tusihusishe tena yani. Hivi ni mziki tu.
Mahusiano yakitakiwa kuhusishwa atahusishwa. Mimi nitaishije bila mahusiano jamani? Na mahusiano nataka.
Yaje. Wewe uko fresh tu.
Sijakuelewa ukimaanisha.
Yaani umependa.
Mimi bado napenda. I have someone ambaye bado nampenda na I can't find a way to let him go. Every time I try to do something, naona kama najiumiza.
Okay.
Kwa hiyo I can't let that person go, and kiukweli I don't feel like I want to let him go, and at the same time he's already gone. Kwa hiyo yani nimebaki tu mimi mwenyewe ni mwenye
Uko juu juu.
kwanza nicheke.
Basi waambie mashabiki zako wafuatilie mziki wako.
Yeah, mashabiki kwa sasa hivi fuatilieni mziki.
Au mambo mengine ndio.
Tuko kwenye wakati mgumu, wakati wa majonzi. Naombeni sana mniombee.
Sala hizi zitafika kwa mashabiki.
Sana naomba jamani, naomba mniombee sana. Hali yangu sio nzuri kwa sasa. Kwa ya kimahusiano, ya kimziki iko vizuri, kibiashara nini and everything.
Ngoma back to back naona mambo mazuri.
Vitu viko vizuri, ya kimahusiano kiukweli sio nzuri, niombeeni.
Tutaungana pamoja kukuombea ili liweze kukaa sawa.
Yeah, nadhani tutaungana next week. Wimbo wangu naomba nitoe exclusive hapa.
Ndio.
Wimbo wangu unaofuata unaitwa Mniombee.
We, kwa tumeanza mapema sasa. Kuanzia kwenye video hii.
Yes, wimbo wangu unaofuata unaitwa Mniombee. Kwa hiyo naombeni mniombee kabla hamjajua nini mnatakiwa mkiombee. Jamani.
Mimi na Mula tutashirikiana pia kukuombea.
Mniombee sana. Na wewe ulioko hapo nyuma ya kamera, usinimulike tu, niombee.
Asante sana kwa time yako Nally.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.